Ufufuo mara kabla ya unyakuo mkato, wakati Kristo anashuka kutoka mbinguni kwa ajili ya kanisa lake mkato. Ufufuo wa waliokufa katika Kristo unatokewa nukta mkato. Huu sio ule ufufuo ulioelezwa katika Ufunuo 20:4, kwani hili ni tukio linalotokana, narudia, kwani hili ni tukio linalotokea baada ya kurudi Kristo duniani mkato, akiharibu waovu na kumfunga shetani nukta mkato. Ufufuo katika Ufunuo 20:4, uhusiano na walioifia imani katika dhiki kuu inawezekana kwa watakatifu wa Agano la Kale nukta mkato. Wakati huo huo waliokufa katika Kristo watakapokuwa wanafufuka mkato, waamini walio hai watabadilishwa miili yao na itavikwa kutokuharibika nukta. Hii itatokea kwa muda mfupi sana, kufumba na kufumbua nukta. Amen.
Amina.
Ufufuo.
Amina.
Tutafufuka.
Amina.
Hii ni neno la Mungu nimesema tutafufuka.
Amina.
Parapanda italia.
Amina.
Watu wenye haki watatoka.
Amina.
Wamlaki Bwana mawinguni.
Amina.
Wale waliosalia.
Amina.
Kama ufufuo wa mwisho ukiukuta wao hujafa.
Amina.
Utabadilishwa.
Amina.
Kitu gani kitabadilika kwenye mwili wao?
Amina.
Kitakachobadilika
Amina.
ni sehemu ya asili tu.
Amina.
Uke utatoweka, ume utatoweka.
Amina.
Utafanana wa malaika.
Amina.
Wasiokuwa na sex.
Amina.
Ndipo tutamlaki Bwana.
Amina.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, wanakwaya tupige makofi mazuri kwa Baba mzee wa Yesu.
Wayahudi hawakumwamini Yesu.
Amina.
Alipokuwa msalabani akasema ni lazima tuangalie sehemu ya asili yake.
Amina.
Huyu mtu ni mtu wa aina gani?
Amina.
Mshirika mmoja wa Kiyahudi akashika chupi yake, vazi lake ya asili.
Amina.
Giza iliingia dunia nzima.
Amina.
Ndipo waliposema huyo ni Mungu kweli kweli.
Amina.
Mavazi yote walimnyang'anya.
Amina.
Ila nepi yake aliyoivalia sehemu yake ya asili,
Amina.
haikutoweka.
Amina.
Na hakuna mtu yeyote aliyemvua.
Amina.
Tutafufuka.
Amina.
Ukatae usikatae, ufufuo upo.
Amen.
Makanisa yote punga mkono juu namna hii. Punga mkono juu namna hii. Sema amina kubwa.
Amen.
Watu wapenda ndoa.
Amina.
Na kujamiana.
Amina.
Na kuzaliana.
Amina.
Walimwambia Yesu, Bwana.
Amina. Amina.
Nani atanipa huyo mstari?
Amina.
Tuusome. Bwana, haka kamtindo pa kuoana.
Amina.
Na kuzaliana.
Amina.
Na kule mbinguni katakuwepo.
Amina.
Yesu akawajibu,
Amina.
Utakuwa kama malaika.
Amina.
Sawa, waoane.
Amina.
Hawazaliane.
Amina.
Mathayo 22 mstari wa 30.
Amina.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 22 mstari wa 30. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Kwa maana katika ufufuo hawaowi wala hawaolewi, mkato, bali huwa kama malaika mbinguni. Nukta. Amen.
Amina.
Amen.
Kwa maana katika ufufuo
Amina.
hawaolewi
Amina.
wala hawaowi,
Amina.
tutakuwa kama malaika mbinguni.
Amina.
La tupu. Kumbe ufufuo kuna raha tupu,
Amina.
hakuna ya masumbuko asema uowe
Amina.
upelekwe posa,
Amina.
fanye harusi,
Amina.
uzae, uanze kusomesha watoto,
Amina.
mwanze kuhangaika watakula nini, leo watalala wapi,
Amina.
ila tutakuwa kama malaika.
Amina. Makanisa yote piga makofi mazito mazito. Sijasikia makofi yako, piga makofi mazito. Na kama unamuelewa Baba mzee wa Yesu, punga mkono wako juu namna hii. Hebu zungusha, sema tunakuelewa Baba.
Kuna wengine wanaongea sema kule mbinguni kuna kuoana.
Amina.
Nasema kuna wanawake wenye makalio makubwa
Amina.
tutawaoa,
Amina.
na tena kuna mito ya pombe.
Amina.
Kule mbinguni hatutaoana.
Amina.
Kwanza utamuoa wapi? Kwenye maumbile hiyo vitu havitakuwepo.
Amina.
Unajiangalia kuko flat tu,
Amina.
hakuna kwenda haja kubwa wala haja ndogo.
Amina.
Huo ni uchafu.
Amina.